Mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Nganza jijini Mwanza, Florida Rugamalila, amesema ukosefu wa elimu ya uzalendo kwa viongozi wa umma umechangia kwa baadhi yao kushindwa kutekeleza wajibu wao kama alivyofanya Rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli. Florida ametoa kauli hiyo kwenye kongamano la uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na mkurugenzi wa taaluma, tafiti na uchapishaji kutoka Chuo Kikuu cha Hebron nchini Malawi, Malango Chinthenga, chenye kichwa cha habari Africa Magufuli and Change.
Mimi ningependa kumwangalia Magufuli kwa viwango vingine kabisa, tofauti na binadamu wengine tunavyomuona. Kiukweli ni hivi, hebu tuangalie sawa. Baada ya Mwalimu Nyerere, yani hapa walivyoongelewa, baada ya Mwalimu Nyerere kutoa theory, anaongelewa Magufuli kafanya action. Wamepita wangapi? Inabidi uwe mwanadamu ambaye ukisimama ndani ya dunia, yani unaweza kufanya kitu chochote ambapo dunia haiwezi kumchagua mtu yote tofauti na wewe. Hivyo basi, mimi kama kijana napenda sana kuwashauri vijana wenzangu kuwa wazalendo. Magufuli alikuwa mzalendo, that's why mpaka leo tunamuongelea hapa akiwa kama hivyo. Tunapaswa kuwa wazalendo. Ni hivi, naambieni ni hivi, kwa muda huu wenzetu viongozi wa serikali kuna theories nyingi wanazifanya, kuna mipango mingi wanaifanya, lakini wanashindwa kuitekeleza, maybe kwa sababu sio wazalendo. Tunapaswa kuwa wazalendo. Sisi ndio taifa la kesho. Sisi ndio taifa la kesho. Na hisi mnanielewa. Pia ningependa kumalizia, yani kiukweli mambo aliyofanya Magufuli ni mengi, yani ni mengi hayaelezeki. Ningependa kuachia kitu kimoja niki. Napenda kutoa ombi au pendekezo, ni maswali yangu mawili kwa serikali. Ni hivi, tumeambiwa kwamba revolution ya Tanzania na Afrika kwa ujumla ilikuwa ndogo, si ndio? Na bado ni ndogo. Baada ya Magufuli kuja ikakuwa kiasi. Sasa saizi Magufuli hayupo. Ni njia gani tumezifanya, ni mapendekezo gani tumeyaweka ili tuweze kuendeleza ile revolution yetu ikaweze kuwa kubwa kama kipindi kile Magufuli alipokuwepo? Naomba serikali iliangalie hili jambo. Pia nina pendekezo moja. Namalizia hii hapa, ni pointi ya mwisho. Ni hivi, kwenye nchi yetu kama Tanzania, yani ni nadra sana kuwapata watu kama Magufuli. Na kwa sababu tunaochagua ni binadamu, you are not perfect. So rahisi kuwapata. Basi ningependa hivi, apart from kuwa kwenye itikadi za vyama kwamba tunapaswa kufanya hiki na hiki kwenye mwaka wa uchaguzi, iwepo kwenye sheria ya nchi kwamba rais mwaka fulani akiingia anapaswa kufanya kitu hiki na hiki, na iwe ni lazima, asipotimiza sheria zichukuliwe. Sasa maki hatutaendelea tukikaa kuwasubiri watu kama Magufuli kwa sababu sio wengi